Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Waniambia usiogope, utapata ujasiri mwingi kutoka kwangu. Utapata ujasiri mwingi kutoka kwangu. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana.
Utaratibu wa ibada yetu ni ule ukurasa wa 250 kwa 332 na tusimame. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujalie na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie anapotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo tumuungamie Mungu dhambi zetu. Lile fungu linaloomba. Tuungame tukisema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli. Ninakusihi kwa neema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Kiti chako cha rehema na kitazama magoti Mwenyezi na mwenye rehema alimtoa mwanaye pekee Yesu Kristo atufie juu msalabani. Ametufia kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa hivyo Bwana Mungu ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amen. Antifoni na Zaburi ni ile Zaburi ya siku ya kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo na siku za Bwana zinazofuata, ukurasa wa 280. Ukurasa wa 280. Antifoni na Zaburi yule ya ukurasa wa 280, Zaburi ya siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo na siku za Bwana zinazofuata. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya,
Kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
mkono wa kuume wake mwenyewe.
Mkono wake mtakatifu umetuletea wokovu.
Bwana ameufunua wokovu wake.
Machoni pa mataifa amedhihirisha haki yake.
Amezikumbuka rehema zake.
Na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli.
Misho yote ya dunia imeuona.
Wokovu wa Mungu wetu.
Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti.
Imbeni kwa furaha, imbeni kwa
Kwa panda na sauti ya baragumu.
Shangilieni mbele za Mfalme Bwana.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote,
Na hata milele na milele. Amen. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Maana Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Tumwombe Bwana katika amani.
Bwana uturehemu.
Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu.
Bwana uturehemu.
Ee Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu.
Bwana uturehemu.
Ee Mungu, tusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Amani duniani kwa watu walioridhia.
Tuimbe ule wimbo namba 14, siku ya furaha. Siku ya furaha, siku ya uzima, aliyozaliwa Yesu. Tulipotea, Yesu akaja. Furahini, furahini wa Kristo. Tulipotea, Yesu akaja. Furahini, furahini wa Kristo. Bwana akae nanyi. Wapendwa, tunawakaribisha wote katika ibada ya siku ya leo, na mkaribishe jirani yako, tukisalimiana tukiimba mahali ni pazuri, wa kulia, kushoto, nyuma na mbele, tusalimiane tukiimba mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa,
Wakipatana
Wapendwa washarika, aya ya siku ya leo, siku ya Bwana inayofuata kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Aya siku inasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwenda kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Na tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, twakuomba utuongoze siku zote kwa mapenzi yako mema, ili tustahili kulichukua jina la mwanao wako mpendwa na kumtumikia kwa matendo mema, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Mkaribishe mzee wa kanisa kusoma somo la pili. Somo la pili linatoka kitabu cha Isaya ile sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Isaya sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni tusikilize neno la Mungu siku ya Bwana ya Jumapili ya kwanza baada ya Krismasi, kama jinsi lilivyoandikwa kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nabii Isaya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nami nitawatangulia kusoma. Na katika siku hiyo utasema, Ee Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na mwisho wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Litajeni jina la Bwana kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana Mtakatifu wa Israeli ni Mungu, ni mkuu kati yako. Hili ndio neno la Mungu.
Neno la Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishinda. Twakushika, twakushika siku zote maishani na kufa. Twakushika, twakushika siku zote maishani na kufa. Wapendwa wa Kristo, tukiri imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni mote, tukiri imani ya mitume, tukiri tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tuketi. Watoto ninaomba wanaposogea mahali hapa, tunapokwenda kuomba kwa ajili ya watoto, tutaimba wimbo namba 21, Watoto Njooni Bethlehemu. Watoto njooni Bethlehemu, njooni jijini kuona makuu Mungu aliyotutendea leo. Watoto waone furaha kubwa. Twaona kitoto kizuri hapa, wazee wamtazama wanafurahi, wachungaji wote wamwangukia, malaika wa mbingu Watoto tufunge macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza na kulisifu jina lako takatifu. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya watoto wako hawa Mfalme, ambao wazazi wao, walezi wao na wewe wenyewe wamekuja madhabahuni pako kukufanyia ibada takatifu. Nasi kwa jina lako takatifu, e Bwana wa majeshi, Mungu mwenye utukufu, tunaomba kwa ajili yao, e Mfalme wa amani, wanapokwenda kupata maarifa ya neno lako takatifu, wanapokwenda kupata hekima ya utukufu wako na ufalme wako, e Bwana, ukawape masikio Bwana wale wafundishwao na ulimi wa wale wafundishwao, e Mfalme wa amani. Tunaomba kwa ajili ya walimu wao, tunaomba kwa ajili ya walezi wao, ukawafunike kwa damu yako takatifu na neema yako ikapate kuwa pamoja nao siku zote za maisha yao Bwana, wakakue wakiwapendeza wanadamu na wewe Mungu pia katika utukufu wako sawa sawa na mapenzi yako. Uwalinde Bwana na kila hila ya mwovu shetani, na utukufu wako kaambatane nao siku zote za maisha yao, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Yesu Kristo, tumeomba kwako, amen. Watoto wa Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu aangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani yake, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Nendeni darasani. Beti namba 3. Pigeni magoti na wachungaji, wakubwa wadogo, tumnyenyekee, tuimbe na sisi kwa furaha kuu nyimbo za kumsifu Mwokozi Yesu. Tunapojiandaa kutoa sadaka ya shukrani ya wiki na sadaka ya maendeleo shirika, tutaanza na shukrani ya wiki. Tutakaribisha kwaya ya Upendo, karibuni tuimbe tunapojiandaa kutoa sadaka ya shukrani ya wiki.
Yesu, kazaliwa Yesu, kazaliwa Yesu, tumshangilie. Kazaliwa Yesu, kazaliwa Yesu, kazaliwa Yesu, tumshangilie.
Mkombozi wa mataifa kazaliwa, leo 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 kazaliwa, amekuja na utukufu na uweza. Shangilia, shangilia, shangilia kwake, Mkombozi wa mataifa kazaliwa, leo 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 kazaliwa, amekuja na utukufu na uweza. Shangilia, shangilia, shangilia kwake.
Tumepewa mwanaume Imanueli, na uweza wa kifalme mabegani mwake. Tumepewa mwanaume Imanueli, uweza wa kifalme mabegani mwake. Hale twende tulete zawadi kwa Yesu, umpongeze. Hale twende tulete zawadi kwa Yesu, amezaliwa. Leteni na mane mane.
Leteni na mane mane.
Hale leteni na uvumba.
Leteni na uvumba.
Hale leteni na mane mane.
Leteni na mane mane.
Hale leteni,
Leteni na
tumpongeze Yesu amezaliwa. Hale
Leteni na
Sadaka ya maendeleo ya ushirika, sadaka ya maendeleo ya ushirika.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vile nyota ngurumo, nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu ukae nasi sote sasa tunapokwenda kulisikia neno la Mungu. Amina. Neno la Mungu tunalipata kutoka katika Injili ile ya Luka Mtakatifu mlango wa pili ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 32. Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa pili mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 32. Injili ya Luka mlango wa pili mstari wa 25 mpaka mstari wa 32. Nami nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Mungu aliye hai. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya ukuu na uweza wako. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu wewe ndiwe Mungu katikati yetu. Ni Mungu ambaye wewe unatuwezesha na wewe Mungu unatupigania siku zote za maisha yetu. Ninakushukuru Mungu hata kwa ajili ya siku hii ya leo, ambayo Mungu ni siku ambayo tunakwenda kumalizia mwaka huu wa 2024, ambayo ni Jumapili yetu ya mwisho. Vyo Mungu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu kipindi chote ambacho Mungu umekuwa pamoja nasi. Asante Mungu Baba wa mbingu na nchi, endelea kuweka ulinzi wako juu yetu. Endelea Mungu kutupigania hata nyakati zilizobaki tunapokwenda katika mwaka wa 2025. Mungu tunakuhitaji kama namna ambavyo ulivyokuwa nasi katika mwaka huu wa 2024. Ninaomba Mungu nguvu zako na uweza wako uendelee kuwa pamoja nasi tunapokwenda katika mwaka wa 2025. Tukafunikwe na damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Sante Mungu Baba wa mbinguni, ninakusihi sasa na wakati huu uendelee kusema nasi kupitia neno lako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba na kushukuru. Amen. Niombe tukae. Leo ni siku ya Bwana ya kwanza baada ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na neno ambalo linatuongoza linasema kwamba waliomngojea Mwokozi wamuona, waliomngojea Mwokozi wamuona. Mungu anao upendo katikati ya maisha yetu, na upendo wa Mungu ni mkubwa sana katikati yetu. Na kwa sababu ya upendo Mungu aliokuwa nao, kwamba Mungu amekuwa na huruma pia kwa ajili ya upendo huo. Maana yake, kwa kuwa yeye ni Mungu mwenye upendo, upendo huwa unaunganisha na huruma. Kwa hiyo kwamba Mungu anaunganisha na huruma yake kwetu sisi kwa sababu ya ule upendo alio nao. Kwa hiyo mwanadamu, ili upendo wa Mungu ukaonekana kwa mwanadamu pale mwanadamu alipomwasi Mungu, mwanadamu alipomwasi Mungu, mwanadamu alipomkosea Mungu, kwamba Mungu alikasirika, lakini hasira yake Mungu iligeuka baada ya kumtafakari mwanadamu huyu, na alitafakari kwamba yeye ndiye aliyemuumba huyu mwanadamu, na kwa sababu huyu mwanadamu amekosea na kuasi, kwamba atakwenda kwa nani? Kwa kuwa yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo Mungu aligeuza na akaondoa hasira yake kwa mwanadamu. Na maisha haya ambayo Mungu ametangulia kuyaonyesha ni maisha ambayo yanapaswa sisi kuyaishi maisha hayo.
Kwamba tuishi maisha yaliyo na upendo na tuishi maisha yaliyo na huruma ndani yake, kwamba kila aliye na upendo ana huruma. Maana yake ni kwamba aliye na upendo huweza kumwangalia hata mtu mwingine aliyekuwa na hitaji la namna hii au namna ile, kwamba huruma inakuja. Kiona kwamba mtu hana huruma, maana yake ni kwamba mtu huyo upendo wa Mungu haupo ndani yake. Kile ni kwamba unapoona huruma alionayo mtu, tambua kwamba mtu huyu anao upendo wa Mungu ndani yake, kwamba anaongozwa na huo upendo. Katika kile kitabu cha nabii Isaya, Isaya mlango ule wa pili mstari wa 11, maneno ya Mungu yanasema hivi, anasema macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa chini na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa katika siku hiyo. Kwamba tunaona kwamba Mungu anavyomtazama mwanadamu juu ya maisha ambayo mwanadamu anayaishi, na Mungu namna anavyomzungumzia mwanadamu huyu, kwamba haya yote anayoyafanya mwanadamu huyu, lakini haya yote ipo siku mwanadamu atamtukuza Mungu. Mungu anasema kwa hasira kutokana na matendo anayoyatenda mwanadamu, kwamba wakati mwingine Mungu anashuhudia namna anavyoona maisha ambayo tunaishi, maisha ambayo unaishi, anapatwa na hasira, anaghadhibika Mungu huyu, lakini ni kwa sababu ya upendo alionao Mungu. Inafika mahali kwamba Mungu anaachilia zile hasira zake na Mungu anageuka, anaziacha. Kitabu cha Yeremia mlango ule wa pili mstari wa 13 anasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Kwamba hawa watu wakamwacha Mungu. Lakini jambo la pili anasema wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Wapendwa, wako watu leo hii maisha wanayoishi wamesahau kama wameumbwa na Mungu. Wamesahau kama wameumbwa na Mungu. Matendo yao yanafananishwa na watu waliojichimbia mabirika na mabirika yasiyoweza kuhifadhi maji. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba watu hawa matendo yao wamelizika nayo, na inafika mahali kwamba watu wa namna hii hawafikirii tena kwenye maisha yao kwamba yuko Mungu ambaye amewaumba. Kwa hiyo hayo maisha wanayoyaishi yanafananishwa na watu ambao waliyemwacha huyu Mungu wa kweli, Mungu aliye chemichemi ya maji ya uzima ndani yao. Wakaacha chemichemi za maji ya uzima, wakajitafutia vitu ambavyo havina faida ndani ya maisha yao. Lakini ni kwamba kinachosababisha ni kwamba ni pale tu wanapoona wao wanaishi, siku zinasogea, kwamba anasema kwamba hakuna shida aina yoyote, kwa sababu hakuna tofauti na wale ambao wanamtafuta Mungu. Kila nataka kuambia kwamba iko tofauti kubwa sana ya watu wanaoishi maisha ya kumtafuta Mungu na wale watu ambao wamekinaishwa na Mungu kwenye maisha yao, kwamba vina tofauti zake ni baraka zinazotofautiana. Kwa hiyo mpendwa, usidanganywe na mafanikio ya kimwili yanayoonekana na yanasababisha kwamba kuacha kuyatafuta mafanikio ya kiroho, kwamba kitu kikubwa leo hii ni kung'ang'ana na kutafuta mafanikio ya kiroho, sio mafanikio ya kimwili, kwa sababu mafanikio ya kimwili yana mwisho wake, kwamba yanapita wala hayawezi kudumu.
Kwa hiyo unachotakiwa kukifuata leo hii, mtafute Mungu huyu aliye hai. Kwamba na katika kile kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 12 ndicho anachokisema ni kwamba tunaona huyu mwanadamu ni kwamba ni shukrani, anashukuru kwa namna Mungu ambavyo alivyoweza kuitupilia mbali hasira ambayo aliiweka kwa mwanadamu. Kwa hiyo ni kwamba ni shukrani. Kitabu hiki cha Isaya kuanzia mlango wa 12 kuanzia ule mstari wa kwanza ambao tumesoma mpaka ule mstari wa mwisho, ni kwamba ni shukrani. Hivyo lakini jambo kubwa lilokuwa tunalitazama kwamba na mwanadamu anatakiwa kulitazama hilo na kulitafakari hilo katika Injili ile ya Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33, anasema maneno haya: utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Kwamba kumbe kabla ya kutafuta mambo mengine, kwamba Mungu anachopendezwa nacho ni kumtafuta yeye, kwamba tunapomtafuta yeye na haya mengine yote yanakuja yenyewe, kwamba yanakuja yenyewe, wala Mungu sio kigeugeu. Mwanadamu atasema hili, alafu baada ya muda fulani anabadilika anasema hili, kwamba Mungu analolisema ni hilo hilo, kwamba atalikamilisha kama mwenyewe alivyoweza kulizungumza. Katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 8, kuna maneno yanasemwa haya kwamba tunaona namna Mungu alivyoweza kuwa msaada kwa nabii Eliya. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 ule mstari wa 4 mpaka wa 8, neno la Mungu linasema hivi: lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mteremu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa, ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, kaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika Horebu, mlima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba Mungu anapozungumza habari ya kwamba kuutafuta ufalme wake kwanza na halafu haya mengine tutazidishiwa, maana yake ni kwamba Mungu anauweza, Mungu anao uwezo ulio mkubwa, ana uwezo wa kuweza kukupa kile usichokuwa nacho, kwamba yeye anakupa, lakini kikubwa kinachotakiwa ni kwamba kionekane kwako ni ule utii, kwamba kutii ni bora mno na ni jambo kubwa mno la wewe mwanadamu kuwa na utii kwenye maisha yako, kwamba tii neno la Mungu, kwamba tutii kwamba Biblia inasema nini juu ya maisha yetu, kwamba tunapotii kuona kwamba Mungu anahitaji tumtumikie kweli, kwamba inasikitisha leo hii tunaposema tuko katika Jumapili ya mwisho wa mwaka wa 2024, kuna mtu mwingine ni kwamba ana miaka chungu zima hajui nyumba ya Mungu ina rangi gani, hajui kanisa lina viti vya namna gani, lakini huyu mtu ni Mkristo, alibatizwa.
Na alikiri, akaahidi katika ile ahadi kwamba mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Lakini shughuli za dunia hii zikaweza kumshawishi mtu wa namna hiyo hata aweze kumwacha Mungu. Kwa hiyo ninaposema habari ya kutii kwamba ni sifa moja kubwa sana kwa mwanadamu, jambo la kumtii huyu Mungu, kwamba tunapaswa kumtii Mungu siku zote katika maisha yetu. Nabii, kile kitabu cha Samueli mlango wa 15, kitabu cha Samueli mlango wa 15 ule mstari wa 22, Samueli anasema maneno haya: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba yeye alichokiona hapa Samueli ni kwamba watu walitoa sadaka, watu walitoa dhabihu, lakini neno la Bwana hawakuweza kulitii. Kwa hiyo sasa anasema, je, kutoa sadaka na dhabihu za kuteketeza ni bora kuliko sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Lakini anaendelea anasema, angalieni, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwamba kikubwa maana yake ni kwamba kama sisi wanadamu ni kutii na kusikia kwamba Mungu anasema nini. Na ndio maana kwamba tunapokwenda kwenye somo hili ambalo tumepewa siku hii ya leo la huyu Simeoni anazungumza somo hili, tunaona ni kwamba kilichomsaidia kuona kwamba kwanza ni mtu wa namna gani huyu Simeoni. Anasema kwamba yeye alikuwa ni mcha Mungu, kwamba Simeoni ni mcha Mungu. Lakini pia anasema kwamba Simeoni alikuwa na utii ndani yake, na anasema Roho wa Mungu alikuwa pamoja naye, na ndio maana kwamba hata katika kutumika kwake katika hekalu la Mungu, maana yake ni kwamba alikwenda katika misingi ile ya Mungu, kwamba alimtegemea Mungu akijua kwamba Mungu anahitaji yeye afanye nini. Na ndio hata alipopewa ahadi ya kwamba yeye hataona mauti mpaka amuone huyu Yesu, maana yake ni kwamba alitii, na katika kutii alizingatia, na katika kuzingatia bado alisimama katika mapenzi ya Mungu, kwamba alifanya yale yanayompendeza Mungu ili kwamba ahadi ya Mungu iweze kutimia. Na leo hii kwenye somo hili, ahadi ambayo alipewa na Roho Mtakatifu nasema kwamba inatimia, na anasema maneno yale sasa, anasema sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Kwamba lile ambalo lilikuwa ahadi, ahadi imetimia. Ninachotaka kusema ya kwamba Mungu hakuna anachokiahidi alafu asiweze kukitimiza kwako, bali unapoona kwamba Mungu ameshindwa kutimiza kile alichokiahidi kwako, maana yake ni kwamba hukutii wala hukuzingatia sauti hiyo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwamba ukitii na kuzingatia sauti ya Mungu, kwamba maana yake simama katika utakatifu ule ule, kwa sababu Mungu anawapenda watu ambao wanaishi maisha ya utakatifu kama huyu Simeoni, kwamba Simeoni maisha yake yalikuwa ni maisha matakatifu, na ndio maana tunaambiwa kwamba yeye huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye haki, kwamba huyu Simeoni alikuwa ni mcha Mungu, kwamba mtu mwenye haki maana yake ni huyo mcha Mungu. Kwa hiyo hata leo hii maisha tunayotakiwa kuyaishi kwamba tuonekane ni watu wenye haki, na watu waseme kwamba huyu ni mcha Mungu, kwamba kama umemaliza mwaka wa 2025 kwamba watu hawakuweza kushuhudia Haki kwenye maisha yako, wala kukuona kama mcha Mungu, kwamba kipindi hiki ndicho kipindi ambacho cha kusema sasa, Mungu asante, ninakushukuru. Na hata siku moja tusiweze kujifariji kuona kwamba kama Mungu anaweza kuleta adhabu kwa hao watu wasiomcha. Nimemaliza mwaka bado niko mzima na nilikuwa nikifanya, kwa sababu kuna watu unajua wanashuhudia kabisa yale wanayoyafanya. Nilifanya hili, nilifanya hili, na anajua kwamba hakumpendeza Mungu, lakini anasema lakini bado ningali ninaishi. Lakini ni kwamba Mungu anasema nini juu ya haya? Anasema kwamba Mungu wakati mwingine anasema anatuacha ili kwamba tuishi, lakini tunapoishi tuendelee kuhubiriwa, tusikie, na baada ya kusikia tuweze kutubu, kwa sababu Mungu hapendezwi na yule mtu anayekufa katika dhambi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ifike mahali tumtumikie Mungu kama Simeoni alivyomtumikia Mungu, halafu siku ya siku anasema kwamba sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwenda kwa amani, kwa sababu kazi uliyemtuma kwamba amemaliza. Ukimcha Mungu faida yake, viko vitu vingine unaletewa, kwamba unaletewa, kwamba unaonyeshwa. Hata katika kuishi kwako unaonyeshwa kwamba angalia mbinguni kulivyo, angalia uzuri wa mbinguni. Na ukishaonyeshwa wewe mwenyewe unatamani kwamba kuyaacha maisha haya ili uende katika maisha hayo ya mbinguni, kwa sababu ni maisha yaliyo mazuri. Maana yake ni kwamba hata Simeoni mwenyewe huyo ameonyeshwa hata namna mbinguni maisha yalivyo, na kwa sababu alimcha Mungu kwamba akawa mwepesi kumwambia Mungu kwamba Bwana, sasa unamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna watu wengine unajua uwaga wanashuhudia, wanasema I said, namna ninavyoona kule jinsi kulivyopambwa, kwamba kumepambwa. Ni wapi? Anasema mbinguni naona kumepambwa, halafu kuna watu wamevaa mavazi meupe, hawa watu wanaimba kweli kweli, hebu niacheni mimi niwahi nafasi kule. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo ni kwamba huyu mtu amebarikiwa na Mungu kwa sababu ya matendo yake hapa duniani, anafanya yale yanayompendeza Mungu. Bwana asifiwe. Lakini bila ya hivyo inakuwa ni vita. Unasema nitaondokaje mimi wakati maisha ya duniani hapa ni matamu mno. Lakini ukielekezwa, ukionyeshwa, unaona kumbe maisha ya hapa magumu hivi, kumbe kuna maisha laini, kumbe kuna maisha mazuri kule mbinguni. Lakini wanaonyeshwa wale wacha Mungu, si kwamba kila mtu anaonyeshwa, hapana. Kwa hiyo ni kwamba kikubwa, hebu wewe tenda mema hapa duniani, na ukitenda mema hapa duniani, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako, na huyu Roho Mtakatifu anakuonyesha kila kitu. Na hata katika hapa tu duniani kwenye kuishi, Roho Mtakatifu anakuonyesha hata njia za kupita. Na hii ni ipo kabisa, ni kwamba watu wamchao Mungu, na miongoni mwao naamini kwamba wapo hata hapa, na watu wengine wakati mwingine wanashuhudia mambo wanayokutana nayo, na hayo mambo namna wanavyoweza kuyashinda, kwamba wanayashinda. Ni kwa sababu gani? Wanamcha Mungu, Mungu yuko upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ifike mahali furahia maisha, alafu sema Bwana, sasa niruhusu niende, kwa sababu mimi nafikiri maisha niliyoishi hapa duniani sasa yanatosha. Lakini ninaposema yanatosha, nimesha yahesabu mema yangu niliyoyafanya miongoni mwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama sikutenda mema miongoni mwa watu, wala siwezi kutamani na kumwambia Bwana, sasa hebu niruhusu niondoke, kwa sababu muda nilioishi hapa duniani na niliyoyafanya sasa yanatosha. Huwezi. Siku moja nilitoa mfano akasema kwamba hata wale watu wenye tamaduni za kurudi kwao, lakini kama yeye hakufanya yale maazimio ya kwao, muda ukifika wa kurudi kwao anapiga chenga kwamba hawezi kurudi kwao, maana hana la kujieleza akifika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na hata hivyo mbinguni ni vivyo hivyo. Kama duniani uliishi maisha ya ovyo ovyo, wala huwezi ukatamani uende mbinguni, kwa sababu unakwenda kusema nini kule kwa Mungu.
Kwamba utapiga chenga, lakini sasa binadamu na Mungu ni tofauti. Kwamba hapa duniani unaweza kupiga chenga kwenda kwenu kule wapi Kilimanjaro, kwenda kwenu kule Bukoba, kwenda kwenu sijui Songea, utapiga chenga. Na hata ukifa sema unajua mimi nikifa msinipeleke kwetu, mimi nikifa nizikeni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kwao hakubaliki mtu huyu, hakubaliki huko kwao, lakini kwa Mungu hakuna ujanja, hata ukwepe, lakini kwa Mungu utafanya nini? Kwa Mungu utarudi, kwa Mungu tutarudi tu. Lakini ni kwamba kikubwa ni hicho, tulitii neno lake Mungu, kwamba yale tunayoelekezwa ndivyo yatakavyokuja kusimama, wala Mungu sio kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwamba usijidanganye sema kwamba unajua siku ya Jumapili kuna pesa kweli kweli, siku ya sikukuu kuna pesa kweli kweli, kwamba hizo siku wewe unaona lakini elewa kwamba mimi niliyefunga biashara yangu ninapokwenda kufungua na watu wanafunguliwa, wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, wanakuja hivi kwenye biashara yangu, alafu wewe ambaye ulifungua kuanzia asubuhi unaanza kusema yule ni mchawi, yule ni mshirikina. Hapana, sio mchawi na mshirikina, ni kwa sababu anamcha Mungu, kwamba Mungu yuko pamoja naye. Kwa hiyo hata ile sehemu ya biashara ilipofungwa, Mungu aliona kwamba huyu aliyefunga hii biashara yuko wapi? Anamuona yuko nyumbani kwake, anamwabudu. Kwa hiyo anapokwenda na kufungua ile biashara, hawa watu wanafanya nini? Wanapewa maelekezo kwamba nendeni pale. Kunakuwa na foleni kubwa sana ya watu kuhitaji mahitaji yaliyopo kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni jambo ambalo Mungu sio kigeugeu kwamba linafanyika hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuutafute kwanza ufalme wa Mungu, haya mengine wala tusifanye nini? Tusiyasumbukie, kwa sababu Mungu anajua kwamba sisi tule nini, tuvae nini. Na ndio maana hata Elia alipelekewa mkate, akapelekewa na maji pale. Kwani yalitoka wapi? Si Mungu. Mungu ndio aliweza kuyaleta pale. Alafu ambia hebu anaguswa, angalia pale kuna nini? Kuna mkate. Alafu alipokula ule mkate mara ya pili, asema siku 40 usiku na mchana, kile chakula kilimpa nguvu tu Elia, kwamba alitembea masafa marefu bado anayo nguvu, kwamba tumtumikie Mungu na Mungu atatenda mambo makubwa kwenye maisha yetu tunayoishi. Mungu alibariki sana neno lake na Mungu atubariki sana. Amina. Semani huruma tu, na semani huruma tu.
Tuombee matoleo. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu wako. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai na takatifu machoni pako, e Bwana, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakutolea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, Tukiwakumbuka wote waliopo safarini kurudi katika maeneo yao ya kazi na makazi yao kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali, na hata mwisho huu wa mwaka tunakuomba Yehova ukawalinde wale wote wanaosafiri kwa ajili ya shughuli za kurudi majumbani kwao. Tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Tuseme sala ya Bwana. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotendwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tusamehe sisi waliotukosea, usitutie majaribu, Bwana akae nanyi. Tumwimidi Bwana. Wapendwa wote mnao shukuru Mungu na kufurahia kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, pokeeni baraka hizi kutoka kwa Mungu yeye mwenyewe. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa. Tukae kwa sala ya kimya.